Siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Basi dada, nilitoka hapa nikaenda kukutana na yule msichana ambaye alinikutanisha na Hepi. Akanambia kwamba kuna kibopa mmoja, bosi hivi mwenye hela zake, anataka kumuoa.
Huyo bosi anaitwa nani?
Ameniambia anaitwa Duma na amenielekeza mpaka ofisini kwake. Ofisi naijua, nimewahi kwenda moja kwa moja mpaka ofisini, nikatia maguu nganja.
Uogope ofisini kwa watu?
Dada, damu ni nzito kuliko maji. Sasa kumbe yule kibopa naye alivyobaini kwamba Hepi ni mjamzito akachanganyikiwa. Hivi ninavyokuambia Hepi ametoweka, hajulikani alipo. Sasa asije akathubutu kutoa ule ujauzito, kwa sababu jukumu lote nimelikabidhi mikononi mwa mizimu. Sisi wengine ni kama Waisraeli, damu zetu hazipotei bure.
Mm.
Tia uzito.
Bosi, yote uliyozungumza yana ukweli na nafsi yangu inanisuta sana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniingiza cha kike, si ndio? Ulikuwa unataka kunijaza hivi. Nana, unafahamu umenitia aibu kiasi gani nyumbani kwetu? Yaani Hepi ilikuwa tayari official, nishamtambulisha mpaka mama yangu. Naambia nini mama yangu leo? Na kipi cha kumwambia?
Kiukweli kitendo alichokifanya Hepi hata mimi sikufurahishwa nacho, na ndio maana nilikuja kukuambia ukweli.
Lakini wewe si ndio ulienda kumuuza Hepi kwa yule mzee? Hivi najua Nana, umenikwaza sana sana tena sana. Ni mzee gani yule ambaye umempa Hepi? Eh? Yaani umempa Hepi mwanaume ambaye mpaka leo hii anatembea na fimbo kama mganga wa kienyeji, sijui msoma nyota, sijui ni mganga labda wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, atakuwa ni mganga wa wakati hizi timu mbili. Maanake dunia sasa, mtu anatembea na fimbo, huyo sio mtu wa kawaida. So ujasiri ulitoa wapi?
Ndio maana nimekiri makosa yangu. Samahani sana bosi.
Toka ofisini kwangu.
Aya, mzee wa mishemishe. Umetoka wapi?
Si nimetoka huko.
Nini?
Nimetoka kumtafuta babangu. Lakini sijampata.
Umetumia njia gani kumtafuta?
Sasa utatumia njia gani? Mimi nimetoka nimeenda pale nani wa Kinondoni, nikaanza kuingia nyumba kwa nyumba. Babangu yupo, babangu yupo hamna. Nikaondoka sijampata.
Fedra nawe. Kweli? Serious? Yaani umeenda nyumba kwa nyumba? Oh, okay. Oh, sorry. Sasa kweli ah. Okay. Unawezaje sasa kwenda nyumba hadi nyumba kwa watu ambaye hata uwafahamu? Unagonga tu kumuulizia baba yako. Okay, pole. Lakini Drana, sasa hivi mambo yamebadilika bwana. Huwezi kumtafuta mtu kama unatafuta kuku. Kuna njia za kutumia ili kumpata mtu. Hiyo njia yako mimi imenichekesha kusema kweli. Samahani kama nimekukwaza. Sorry.
Nakusikiliza.
Ukweli kwamba dhamira ya kuja kwako ni kwa sababu nakupenda Amini. Yaani tangu siku ile pale nilivyokusaidia, ulivyoumizwa na timbo, basi kwenye akili yangu ukakaa, ukaishi muda wote, nikaa na kuwaza na kufikiria wewe tu. Yote ni kwa sababu ya uzuri wako, lakini pia nikajitahidi kuutunza moyo wangu usihangaiki huku wala kule, yote kwa ajili yako. Napenda sana Amina.
Okudevela, nakuheshimu sana kama kakaangu. Naomba na mimi uniheshimu.
Mambo ya udada na ukaka anakujaje? Mimi nakwambia kuhusu hisia zangu. Yaani kiukweli najiona siwezi kuishi bila wewe. Na labda nikwambie kitu tu, ni kwamba nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Sema tu nilikosa muda wa kukuambia, lakini leo umepata nafasi, ndio maana nakwambia nakupenda.
Naijua hiyo. Hapo mwenyewe huna pa kukaa na kibegi chako mgongoni. Unataka tu nikukubalie uje uishi kwangu? Nikwambie tu kitu bwana mkubwa. Mimi naishi kwetu.
Amina, mimi na kwangu juu na ghetto.
Nikwambie tu, mtaa mzima wanakujua. Bro, tafuta hela wewe. Alafu anayekwambia wewe ni handsome anakudanganya. Wewe ni mwovu, unasaidiwa tu na hiyo rangi yako na huo weupe wako, sura yako mbovu kama tikiti maji.
Dori, mimi natoka kidogo, sawa?
Mama, kuna kijana niliona unamfukuza asubuhi. Yeye ni mrefu kidogo hivi. Ana bodi kama la Duma. Nimetokea kuvutiwa naye. Vipi? Unaweza kunifanyia mpango nikaolewa na yule?
We Dori, mbona mtoto una tamaa kiasi hiki? Utosheki na Duma? Mbona uridhiki kama sufuria la ukoko?
Lakini mama, mimi nimeuliza tu.
Acha umalaya. Wewe mida hii kaoge, jiweke sawa, ndio mida ya kurudi Duma hii. Sawa? Tuonana baadaye.
Muone vile sura limemshuka kama ya minazi. Bro, na bado huo ni mwanzo tu, sio? Umenielewa? Huo ni mwanzo tu, na ili jua la Dar es Salaam mbona utabadilika rangi toka mweusi wewe? Muone kwanza kitambi kikubwa, kazi yako kuwekwa ndani tu. Tafuta vya kwako, tafuta hela, mtoto wa kiume wewe. Hawataka kuolewa. Mimi mwanamke ndo natakiwa niwekwe ndani na sio wewe mtoto wa kiume lijali ndo uwekwe ndani. Una haya, lione kwanza.
Kwanza mimi mwenyewe kwa nakutania tu, sio mambo yangu wala nini. Mimi napendwa na watoto wakali, watu wazuri, nilikuwa na kazi zenyewe za kwenda. Yaani kwako nilikuwa najaribu kama utakubali utakataa, una mambo yangu. Yaani nimejaribu tu, yani kwa mtego wa tembo umeingia swala, basi ndio maana nikaa najaribu. Je, utanasa? Lakini wala sio mambo yangu mimi.
Kama mimi sio vitu vyako, sasa mbona hapa ulikuja kunitongoza? Ulifuata nini hapa? Au ulisikia hapa shirika la misaada tunatoa misaada? Mimi watu kama wewe wenye vitambi sio vitu vyangu. Mi vitu vyangu Mi vitu vyangu ni wanaume wenye bodi wanaoenda gym, na sio wewe mlelewa mleti wa mayai. Tanipa nini mimi? Mwanaume kama Timba akikukamia mpaka unakuwa mwekundu. Asa utanipa nini na iko kitambi chako zaidi ya uzuri tu? Si utaishia kujamba jamba tu. Pole kwa jua la Dar es Salaam.
We nini? Mimi nishakuwaga na mademu wakali, wachumba wa kwenda, watu na mishepu yao mjini, nyama kunoga. Sasa ije kwa wewe mwili kabati na mishavu yako hii kama paka mgawani. Mimi sio vitu vyangu hivyo. Mtu mishavu imekutoka huu.
Eti nitapenda nini kwako? Kilichokufanya utoe mbilige zako kuja hapa ni nini? Mjarana wewe. Karibu tena.
Cheki likigeuka halina hata shepu.
Sumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my